Miezi miwili iliyopita, baadhi ya maeneo hapa nchini yalikumbwa na mafuriko kutokana na mvua El-Nino iliyokuwa ikishuhudiwa kote nchini, na wengi wakihesabu hasara na athari zake. Mtabiri wa hali ya anga amerejea tena na utabiri mwingine, utabiri wa makali ya joto kali zaidi ya kawaida mwezi huu wa Januari.
The rainfalls will be going away in most parts of the country in January, especially the southern part of the country. Of course, the northern part, we are assuming the rains are now gone.
Kupitia mitandao ya kijamii, idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua ndogo itashuhudiwa katika maeneo ya kusini mwa Kenya. Maeneo hayo yakiwa pamoja na eneo la magharibi mwa Kenya, kusini mwa bonde la Ufa, kusini mashariki mwa Kenya na maeneo ya mashariki mwa bonde la Ufa na hatimaye pwani ya Kenya. Aidha, akizungumza nasi kwa njia ya simu, naibu mkurugenzi wa utabiri wa hali ya anga Bernard Chanzu ameeleza kuwa maeneo haya yatakayopata joto la nyuzi 30 yatashuhudia mvua kwa muda. Na kwa wafugaji katika eneo la kaskazini mwa Kenya walioathirika zaidi na mafuriko mwaka jana, hali upande huo itakuwa ya joto jingi zaidi ya kawaida.
Most part of the country will experience the higher temperature than usual during the same period. So it's not that it is going to be beyond human adaptation, because it's just and above what they normally get. So what it means is the areas will start also experiencing low water sources, because of course you expect the evaporation to go high. So areas which have been having waters, now the waters will be evaporating, and what it means is they will see themselves going back to area, to a situation where an availability of water.
Na kuhusiana na usalama wa chakula wa taifa na mabadiliko haya ya hali ya anga,
We expect quite good food availability in the country, but because of the dry condition of January, February, that one cannot affect, because the main seasons when people plant is March, April, and May.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.